Na mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutuamini na kutupa macho na sikio lako kila inapoitwa leo. Hiyo ni heshima ya nyota 5, nami nakurudishia hivyo hivyo, na nikukumbushe tu kwamba kama haujabonyeza neno subscribe up to now, basi ni wakati wako sasa kubonyeza hilo neno, na kwako litasomeka subscribed. Hii manake nini? Manake ni kwamba itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kwenye michezo hii leo ninao ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club ambayo kwa hivi sasa wanaendelea na mchakato wa kumtafuta kocha mkuu mrithi wa Robertinho Oliveira Mbrazili ambaye alifurushwa na Simba Sports Club mara baada ya kuambulia kipigo cha bao 5-1 kutoka kwa Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Najua hiyo sio story tena. Story ni kwamba mashabiki wa Simba Sports wameendelea kuisisitiza klabu ya Simba kutangaza kocha mpya kabla ya kwenda kuvaana na ASEC Mimosas Novemba 25 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 jioni. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameweka mambo hadharani na kusema kwamba mashabiki waondoe wasiwasi. Viongozi wao wanaendelea kupambana hivi sasa kila wakati. Hakuna kiongozi ambaye anapata usingizi kutokana na mchakato ambao unaendelea hivi sasa. Viongozi wanatambua kwamba mashabiki wanamhitaji kocha ambaye atakuja kuwasaidia kutimiza malengo yao ya msimu wa mwaka 2023 2024 kuanzia michuano ya ndani na hadi michuano ya kimataifa. Kwa hiyo muda wowote kuanzia hivi sasa watamtangaza kocha wao. Kwa mujibu wa Simba, wao wanadai kwamba kabla ya mechi dhidi ya USM Alger kocha atakuwa amejulikana. Kwa hiyo swala linalobaki ni kusubiri. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Simba Sports Club hivi sasa wanamhitaji kocha ambaye ana experience kubwa sana na games za Tanzania. Sio kocha ambaye atakuja anza tena kuanza kukopi kwenye mazingira, kwa sababu ukiangalia mpira wa Tanzania ni mpira wa kitofauti sana na ukilinganisha na baadhi ya mataifa. Kwa hiyo kama watataka kocha ambaye atakuja kufanya immediate impact, yani kuja na kufanya matokeo, basi kazi wanayo, kwa sababu muda mwingine haya mambo ni kama kubahatisha. Unaweza ukaona kocha na CV nzuri lakini akaja akafanya vibaya. Ndio maana kwa mataifa yaliyoendelea sana, mfano barani Ulaya, baadhi ya timu tunaona ni kwamba zenyewe hazikusanyi CV za makocha, bali wanachokifanya ni kufanya assessment. Yani wakiona labda kocha fulani, mfano Mourinho anafanya vizuri, sio? Wanachofanya ni kumfuatilia kuona kama anaweza kaendana na mfumo ambao wao wanahitaji kama club, then wanaenda kumapproach kocha moja kwa moja, akikubali wanalamba naye mkataba. Lakini kwetu huko Afrika, hususan Tanzania, bado tunakusanya CV na kuanza kuzipitia CV, mfumo ambao unaweza kuona CV ya kocha ni nzuri, alafu matokeo yake yakaja kawa mabovu sana uwanjani. Mwisho wa siku tusubiri tuone nini kitatokea.